Tutasoma kwa kupokezana Zaburi hiyo 107 mstari wa 11 mpaka mstari wa 20. Kwa sababu waliasi maneno ya Mungu, wakalidharau shauri lake aliye juu. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Wapumbavu kwa sababu ya ukosaji wao na kwa sababu ya maovu yao hujitesa. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Mstari wa mwisho tusome wote. Hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Amini.
Zangu bila damu yake Fungua moyo wako, fungua moyo wako. Yesu hapendezewi Mungu. Damu ya Yesu sioshwi dhambi zangu bila damu yake Yesu hapendezewi Mungu bila damu yake Yesu, maana la kuni safi sina ila damu yake Yesu, wala udhuru tena ila
Baba mwema, Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu tunashuka na kunyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Asante kwa sababu ya kusanyiko hili siku njema leo. Tunatamani Mungu ukaseme na wana wako, ukaseme na nafsi zetu. Asante ya kwamba una kusudi jema ndani ya mioyo yetu. Kaendelee kusema na baba aliyoko mahali hapa, sema na mama aliyoko mahali hapa, sema na kaka na dada tulioko mahali hapa. Zaidi sana ukatutumie kama vyombo vya kupokea na kutunza ujumbe wa neno lako. Asante kwa sababu Mungu wewe ni mwema na una neema machoni petu na machoni pako pia. Roho Mtakatifu akaseme nasi kupitia maneno yako. Kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Wapendwa, neema ya Mungu itokayo juu mbinguni ituwezeshe tunaposoma na kutafakarini kwa pamoja maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu, neno ambalo nimelichagua ni kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza hata ule mstari wa 5. Nje ya ratiba yetu au katiba yetu, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza hata ule mstari wa 5. Katika jina la Yesu nitasoma. Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu. Yeye na nyumba yake yote Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akamjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa akisema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu, na kwa kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro. Amen. Naomba tuketi. Na wasalimuni katika jina la Yesu. Nipende kuwaletea salamu nyingi kutoka kwa mchungaji kiongozi, Mchungaji Ngoto Nyingi. Anawapenda na ametutuma kwa ujumbe kutoka Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili. Waraka wa Mtume Paulo kwa Timotheo wa kwanza sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Anasema, kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa watu wote. Amen. Wapendwa watu wa Mungu, nimshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii. Nimetamani tuzungumze habari ya wakili. Wakili ni nini? Wakili, wapendwa, ni tabia ya mtu, ni mwenendo wa mtu, ni maisha ya mtu, ni mpangilio mtu aliyojiwekea, ni utaratibu mtu aliyopanga ndani ya moyo wake, ni hofu ya aina fulani yenye msukumo ndani inayomsababisha mtu afahamu kwamba kila alicho nacho si mali yake ila ni mali ya Bwana. Sawa na Zaburi ya 24, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Kwamba maana yake sasa lazima tuwe na namna ya kutambua kile ambacho kipo ndani yetu, kile ambacho tunazalisha, kile tunachofanya, kwamba sisi ni mawakili. Na habari ya wakili, wapendwa, inatokana na neno wakili. Wakili imezalisha neno wakili, ambapo wakili, kazi ya wakili ni kusimamia, kazi ya wakili ni kuelekeza, kazi ya wakili ni kutoa hesabu. Lakini pia katika mambo mawili, inawezekana ukawa wakili ukatoa wakili ambao ni sahihi, lakini ukatoa wakili ambao si sahihi. Hapo lazima uyakubali yote, kwamba umepewa kazi utaisimamia. Ikiwa iko sahihi, maana yake uaminifu ndani upo. Ikiwa haiko sahihi, maana yake tayari kuna kitu ndani kimekosekana. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza anasema, mtu na atuhesabu hivi kwamba sisi tu watumishi wa Bwana na mawakili wa siri za ufalme wa mbinguni. Akasema kinachotakiwa ni mtu aonekane kuwa mwaminifu. Bwana Yesu atusaidie. Kila mmoja, wapendwa, ni wakili. Kila mmoja ni mtumishi wa Bwana. Pale ulipo, pale unapofanya kazi, maana yake unasimama kwa kumwakilisha Mungu. Yeye ndiyo anaachilia, yeye ndiye anayekupa na matumizi, anakuachilia matumizi. Sasa ni ufahamu wa kila mmoja kutambua kwamba hiki nilichopata kwa jasho yangu, lakini akili ya kimungu, Mungu amenipa maarifa. Ile kazi Mungu aliyonipa ina ulinzi ndani yake. Kwa hiyo ninapaswa, nina sehemu yangu nitumie, lakini kuna sehemu ya Mungu ninapaswa pia nisimame nilifanyie kazi. Kwa hiyo Mungu anachokuja kuangalia ni uaminifu. Anachokuja kuangalia ni namna ya msukumo wa mtu. Wakorinto wa pili sura ya 9:7 amesema hivi, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, kwa maana Mungu humpenda atoe kwa moyo wa ukunjufu. Amen. Amen. Mungu anachoangalia ni moyo. Mungu anachoangalia ni msukumo. Mungu anachoangalia ni ile bajeti yako, unasema nini? Unazungumza nini? Ukisoma kitabu cha Ayubu 22:28 anasema, nawe utakusudia neno, nalo neno litathibitika, na mwanga wa njia zako Utamulika. Wakati mwingine sadaka tunatoa ni kweli, wakati mwingine kuna roho ya usahaulifu. Yawezekana sitamkii sadaka zangu, kumbe ninapotoa sadaka ninaitamkia neno. Leo kuna kuaga watumishi, ile ni sadaka pia. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sadaka hii au kwa mchango huu ambao napenda kuaga watumishi. Ninawatuma watumishi waende kwenye sharika alizoitwa. Naomba nikumbuke katika hili. Lazima Mungu akukumbuke. Amen. Lazima Mungu aseme na wewe kwa sababu ishazungumza. Naomba nizungumze neno hili kwamba kwenye injili zote zile za sinoptiki, Mathayo, Marko na Luka, hakuna mahali Yesu alipopita tu akamponya mtu. Sijaisoma mahali hapo kwamba Yesu amepita akamwona mtu tu akamwambia pokea uzima. Sikuona mahali hapo. Ila kulikuwa na mawasiliano baina ya Yesu na mgonjwa. Kulikuwa na mawasiliano baina ya Yesu na mhitaji. Anakuuliza, rafiki, wataka nikufanyie nini? Amemwona mtu ni kilema, amemwona mtu ni kipofu, ameona mtu hajiwezi, ni mkoma, anamuuliza wataka nikufanyie nini? Kwa hiyo ipo nguvu katika kutamka. Hebu geukie mwenzako mwambie ipo nguvu katika kutamka. Unapotamka kwa mamlaka ndipo Mungu anapokwenda kufanya kitu. Maana yake ile sadaka ninapoishika nikiitamkia neno, Mungu natoa sadaka, lakini kusudi la sadaka nahitaji ufanye kitu fulani. Mungu anatilia tiki mahali pale. Amen. Anamwona mtu ni kipofu, anamuuliza rafiki, wataka nikufanyie nini? Anasema nataka takasika. Ambiwa enenda kama ulivyokwisha kuzungumza. Mungu atusaidie katika hilo. Kwa hiyo msharika, mtumishi wa Mungu, wakili wa Mungu, lazima sadaka yangu niizungumzie neno. Lazima nimwambie Mungu, kumbuka kazi yangu Bwana. Ukitaka kuthibitisha hilo, kitabu cha Isaya 38:1-8 mpaka 15. Kuna bwana anaitwa Hezekia. Hezekia aliugua karibu ya kufa. Lakini Isaya akatumwa akaambiwa, nenda akamwambie Hezekia atengeneze mambo ya nyumbani kwake, hata pona atakufa. Jamaa alivyogundua vile akageuka ukutani akalia. Akamwambia Mungu, nakusihi kumbuka kuna mambo mangapi nimefanya mbele zako, kama moja leo ni baya, lakini kuna jema nilifanya mbele zako. Biblia ikasema Mungu alivyosikia vile akamtuma Isaya tena akamwambia, nenda kamwambie, mwambie Isaya, nimesikia kilio chako, nimesikia maombi yako, narudisha miaka 10 na vivuli 15 nyuma, uendelee kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui rafiki unazungumzaje na Mungu katika sadaka yako? Sijui unamwambiaje Mungu juu ya sadaka yako kwamba Baba, niko mbele zako, natoa sadaka kwa ajili ya wanangu, uwakili wangu kwa Bwana ni kukutumikia, naomba unikumbuke. Ili kwamba akumbuke maombi yako, ili kwamba akumbuke maneno yako, ili kwamba umpe moyo wa motisha aweze kukumotisha na wewe pia. Amen. Kwa kutamkia sadaka inazungumza. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 4 kuanzia mstari wa 8 mpaka 11, wana wa Adamu alimchukua ndugu yake Kaini akaenda polini, akamwambia rafiki, nipeleke uwandani. Kwa sababu sadaka inasema, sadaka inalinda, sadaka inazuia adui. Jamaa akajitolea sadaka, ndugu yake hajui, anajua wanazaliwa. Wakaenda uwandani. Kufika uwandani akamuua ndugu yake kwa siri, akamfukia kwenye ardhi, akarudi nyumbani. Akiwa nyumbani, Mungu anaongea naye ana kwa ana. Akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akamwambia, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Akamwambia, umefanya nini? Mbona sauti ya ndugu yako inanililia katika ardhi? Mbona sauti ya ndugu yako inalalamika kwenye ardhi? Sasa hautakuwa na kikao katika dunia hii. Utakuwa mtu mtoro. Ukienda Dar es Salaam hapakaliki, ukienda Mwanza hapakaliki, Ukienda Nairobi hapakaliki. Unatafuta hutapata kwa sababu umemwaga damu isiyo na hatia. Jiulize, ameua yeye peke yake. Kwa nini Mungu asikie sauti inazungumza kwenye ardhi? Sababu ya msingi ni kusemea sadaka. Amen. Yaani sadaka inamwekea mtu ulinzi. Zaburi ya 35 anasema, E Bwana, utete pamoja na wanaoteta nasi, ukae vikao wanaotukalia vikao, upigane na wanaotupigana na sisi. Maana yake ile sadaka inapiga, sadaka inageuza mashambulizi. Amina, watu wa Mungu. Amen. Yaani sadaka ni siri yako ya ndani, unazungumza na Bwana. Mungu, nahitaji 1 2 3, halafu achilia. Ukifika mahali unaona mambo magumu, unamkumbusha Mungu. Isaya 43:26 anazungumza habari hizo. Unikumbushe, tuhojiane, eleza mambo yako uweze kupewa haki yako. Kama nimetoa sadaka kwa ajili ya jambo fulani, ninaposimama madhabahuni kwa Mungu au mahali popote, nikimkumbusha Mungu lazima aseme. Amina, watu wa Mungu. Amen. Samueli wa kwanza ile sura ya 7 kuanzia mstari wa 5. Kuna kakitu pale ukaone Samueli wa kwanza 7. Uone habari ya sadaka kwamba unaposemea sadaka inazungumza mbele za Mungu. Samueli 7:9 8-9 anasema hivi, Samueli wa kwanza 7:8-9, wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu kwamba atuokoe na mikono ya Filisti. Ndipo Samueli akatoa mwanakondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa mzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamwitikia. Hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Nao watu wa Israeli wakatoka Mispa, wakawafuatilia Wafilisti, wakawapiga hata walipofika chini ya Betkali. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, wana wa Israeli walikuwa na mpango mzuri Mungu aliowaandalia. Wamefika katikati, anasema kuna jeshi linaofuatilia pamoja na jeshi la asema mashehe. Maana yake tayari wana Israeli kuna watu ambao walikuwa wanafuatilia aina ya majeshi aina mbili. Walichokumbuka ni kumwambia Samueli, umepewa mamlaka kutuongoza. Mchungaji, umepewa mamlaka kutuongoza. Mwinjilisti pale Shiweka, Shemasi, umepewa nafasi kutuongoza. Katika mlima au katika mji huu kuna shida, mlilie Bwana kwa ajili ya shida yetu. Hebu chukua mwanakondoo mchanga mtoe kwa Bwana. Samueli akachukua mwanakondoo mdogo akamtoa kwa Bwana, akamwambia Bwana, taifa lako, uzao wako wa Yakobo unapigwa, ili usiangamie, sikia sadaka yetu. Wakatoa sadaka, wakamaliza. Biblia inasema baada ya kutoa sadaka, nchi ikawa na ngurumo na tetemeko. Maadui waliokuwa wameshika silaha wakadhoofishwa. Wana macho lakini hawaoni. Wana uwezo wa kupiga, vidole vimeshikwa tayari, havina nafasi ya kupiga, ganzi imeingia kwenye vidole. Amina, watu wa Mungu. Mgeukie mwenzako mwambie sadaka yako inasemaje wewe? Ulizungumzia kwa Bwana wewe? Anajua, na Mungu atusaidie. Amen. Biblia ikasema kwamba baada ya muda yale majeshi yalipigwa, maadui walidhoofishwa, wale waliokuwa na woga wakapata ujasiri na nguvu. Amina, watu wa Mungu. Ni sadaka mbele za Mungu. Unapotoa sadaka, hebu isemee kwa Bwana. Unapotoa sadaka, kusudia unataka Mungu afanye nini? Unamkumbusha tu kwa wakati. Baba, kumbuka na sadaka yangu. Wasambaa na msemo wakasema hivi, chache bulehe chisonwa.
Kidole kitupu hakilambwi. Lazima uwe na neno ndio kidole kitupu kilambwe. Amen. Sasa naomba mimi mbali namwambia Bwana nikumbuke mimi mtumishi wako. Si anajua mimi mtumishi wake? Je, nimetikisa moyo wake? Mimi ni mzee wa kanisa, sawa. Anafahamu ni mzee wa kanisa wa zamu. Umetikisa moyo wake. Amen. Mungu atubariki na Mungu aseme na sisi. Ikipendeza mahali ulipo, vile vita ulivyo navyo, yale mashambulizi ulio nayo, simama, sogea mbele za Mungu, mwambie Bwana, yatosha. Kama ni adhabu yafanyaje? Yatosha. Kama maadui hawa walipigwa akadhoofishwa, vita vyako vitaisha pia kupitia sadaka. Mungu na alibariki neno lake sasa na hata milele. Amen. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya maneno haya. Roho Mtakatifu kiongozi, mwalimu, akazungumza na sisi tena. Asante kwa ajili ya watumishi wako ambao tuko madhabahuni pako. Naomba neema, naomba kibali. Kila mmoja ukamkumbushe kwa nafasi yake. Pale mahali alipo yeye ni wakili, anasimama kumwakilisha Mungu. Na Mungu akasikie sala za kila mmoja na majibu na maombi ya kila mmoja, ayapokee majibu yake sasa na hata milele. Amen.